Wakati unashiriki tendo la ndoa, lakini baada ya kumaliza tu unaona kabisa shahawa zinachuluzika chini, shahawa zinamwagika, unashangaa eza na shahawa nyepesi ama shida ni nini eh? Ni swali ambalo uko ukijiuliza kwa muda mrefu. Sasa haya ni baadhi ya majibu yake. Ziko sababu nyingi ambazo zinapelekea shahawa hizi kutoka, lakini sababu kubwa au sababu zaidi, weza kweli shahawa zako ni nyepesi, lakini sababu ya pili inaweza ikawa asidi ya uke wa mwanamke wako ni kubwa zaidi, hivyo inashindwa kuruhusu zile shahawa kuweza kwenda ndani zaidi, na mara nyingi hii inapelekea pia hata kwenye athari ya mwanamke kushika ujauzito, kwa sababu kama asidi ya mwanamke iko ni kubwa, maanake itaua mbegu na kufanya ubora wa mbegu kupungua zaidi. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke ama una familia yako na inapitia hii changamoto, ni vyema zaidi kujua namna gani mnaweza mkaweka sawa kuimarisha pH yako ya uke, kwa sababu pia huyu mwanamke ana tatizo la infection ama changamoto ya hormonal disorder. Sasa inawezekana kama ukiamua leo.